Wito umetolewa kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanawapeleka watoto wenye sifa kujiandikisha na kujiunga na elimu ya sekondari mapema ifikapo tarehe 11 mwezi huu, watoto wote waanze masomo, ikiwa ni moja ya mkakati wa kutekeleza agizo la Waziri Mkuu. Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari wakati wa ziara ya kukagua majengo ya vyumba vya shule, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge amesema lengo kuu ni kuhakikisha wanafunzi wote waliofaulu wanapata nafasi za kuendelea na masomo, ikiwa ni mpango mkakati ni kuendeleza ujenzi wa madarasa ya ziada ili kupata urahisi wa nafasi kwa awamu zijazo na kusaidia wanafunzi kukaa kwa uwiano katika kila darasa.
Leo tumefanya ziara kutembelea wilaya tatu, wilaya ya Temeke, alafu tukaenda wilaya ya Ilala na sasa tuko wilaya ya Kinondoni tukikagua utekelezaji wa agizo la serikali, agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambapo ameelekeza tuhakikishe wanafunzi wote ambao wamefaulu mitihani ya darasa la saba wanaendelea na masomo yao ya kidato cha kwanza bila kukosa ifikapo tarehe 28 Februari mwaka huu. Sasa tumetembea ili kuweza kuona maandalizi yalivyo. Katika ziara yetu hapa wilaya ya Kinondoni, ambapo nahitimisha ziara hii kwa siku ya leo, tumeona tumepita katika shule ya Mzimuni na hapa tupo shule hii ya Boko Mtambani. Wilaya hii imekuwa na ziada wanafunzi karibu 775 ambao wamekuwa na upungufu wa madarasa, lakini manispaa yenyewe na wilaya ya Kinondoni ina uhitaji wa madarasa ya ziada 64 pamoja na madawati na viti. Na tumeona ujenzi unaendelea, tumepita pale, mmeona tunajenga madarasa mazuri kabisa, madarasa ya ghorofa na hii inatokana na ufinyu wa maeneo katika mkoa wetu kama ambavyo tumeona katika wilaya ambazo tumepita Ilala pale na Temeke, lakini tumeona hata hapa wanajenga madarasa 8. Sasa matarajio yetu ni kwamba inapofika tarehe 11 mwezi huu awamu ya kwanza tutakamilisha vyumba vya madarasa 12 na vilivyobakia 52 vitakamilika kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili, ili tarehe 1 basi wanafunzi wote waweze kuwa katika madarasa yao. Lakini waambie tu wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, inapofika tarehe 11 mwezi huu wanafunzi wote wataanza masomo yao, na tumepata kibali cha kufanya double shift, lakini watafanya hivyo ikiwa ni kipindi cha muda. Baada ya kukaa nyumbani, tunasema waanze masomo yao, alafu inapofika tarehe 28 mwezi wa pili madarasa yale ya ziada yatakuwa yameshakamilika, basi na wenyewe wataenda kwenye madarasa yao kwa kiwango kile ambacho tumeelekezwa na Wizara ya Elimu. Sasa niseme katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na upungufu na ziada ya wanafunzi wale waliofaulu karibu 14,926 ambao hawa ndio ambao wamekuwa hatuna vyumba vya madarasa kulingana na uwiano ambao umeelekezwa na serikali, na tulikuwa tunahitajika tujenge madarasa 339. Sasa mimi niwape tu uhakika na faraja kwa wanafunzi wote na wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam, wanafunzi wote waliofaulu kuendelea masomo yao wataendelea na masomo yao inapofika tarehe 11 mwezi huu wa kwanza na tarehe 28 mwezi wa pili, vyumba 339 vitakuwa vyote vimekamilika, vingine vitakamilika kabla ya tarehe 11 mwezi huu. Kwa hakuna mwanafunzi ambaye hataweza kuendelea na masomo yake.
Katika selection ya katika matokeo yetu ya kumaliza elimu ya msingi, wanafunzi 76,430 walifaulu kati ya wanafunzi 81,000 waliofanya mtihani. Kwa hiyo wao katika hao waliofaulu, kwamba awamu ya kwanza waliopata uchaguzi wa wanafunzi 61,504 wao wamepata awamu ya kwanza. Alafu wanafunzi 14,926 wao watapata awamu ya pili, ambapo vyumba vyao madarasa vitu tunavijenga. Kwa hiyo wote sasa Wanafunzi 14,926 wao ndio watapata vyumba vya madarasa hivi ambavyo tunavijenga 339. Kwa hiyo lakini ili wale wasikae, kwa sababu tarehe 28 ndio mwisho mwezi wa pili, sisi tumechukua effort za kuomba kibali wasome double shift. Ni mfumo wa elimu, sio kwamba ni mpya. Ni mfumo wa elimu. Kwa hiyo wanasoma asubuhi mpaka kufikia saa 6, wengine wanamaliza kuanzia saa 7 wanaanza wengine mpaka kufikia saa 11. Kwa hiyo na walimu nao katika shift, walimu wanaokuja asubuhi hawatakuja mchana. Kwa hiyo ile haitaumiza walimu, zinajali haki za ajira za watumishi.
Bajeti iliyotengwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Bajeti iliyojengwa kwa hapo ni bilioni 5.7 katika halmashauri zote. Yes.